Tufungue Biblia zetu Waefeso mlango wa 6. Waefeso mlango wa 6. Nitaanza kusoma mstari wa 13. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzishinda siku ya uovu itakapokuja. Nanyi mkiishi kufanya yote, simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga ukweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiwaombea watakatifu wote. Mnakumbuka tulikuwa tunajifunza silaha Mungu ametupatia kama Wakristo tujilinde kutoka kwa yule shetani, kwa sababu yeye ni adui. Ikiwa Yesu ametuokoa, shetani angali anatufuata. Tulifunzwa shetani mwenyewe ndiye alileta dhambi katika ulimwengu huu kupitia kwa Eva na Adamu, na hakomi. Watu ambao Yesu amewaokoa wanawafuata ili watende dhambi. Hiyo ndio sababu mahali wa Efeso 6 tunajifunza zile silaha Mungu mwenyewe ametupatia tuwe tayari kushinda vita na shetani, kwa sababu kama tulijifunza, ukiwa umeokolewa na Yesu unakuwa askari, lazima upigane na shetani ili ushinde upate kuingia mbinguni. Na Jumapili iliyopita tuliangalia silaha moja ambayo ni ngao, kama ngao. Unajua Paulo alitumia askari jeshi wa Kirumi, alikuwa na ngao ya kujilinda. Tukaifunza ngao ya Mkristo ni imani, kwa sababu ukiwa na imani unaweza kushinda shetani hata akikurushia mishale ya uongo. Hiyo ndio mstari ya 16 wa Efeso 6 anasema hiki. Zaidi haya yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mishale ya shetani ni kukuletea mafikira ili akuangushe. Anakurushia fikira kuhusu hata ukiwa umeokoka, anakurushia maswali, wewe haujaokoka. Hapana, anakurushia yale. Utashinda hiyo mishale shetani atakurushia kwa njia gani? Askari jeshi wa Kirumi alikuwa anajilinda na ile ngao. Sasa ngao yetu ni imani ndani ya Kristo na Yesu mwenyewe na Mungu mwenyewe, yale amesema na ahadi zake. Kwa hivyo ngao yetu ni imani. Tunashinda kazi ya kama Wakristo na shetani kuwa na imani. Lakini imani peke yake haitoshi. Askari jeshi alipokuwa na ngao ya kujilinda, kulikuwa kuna kichwa, lazima yeye mwenyewe kichwa alinda, kwa sababu akipigwa kichwa atakufa. Hata tunajua watu ambao wanaendesha bodaboda wanaambiwa wapae chapeo, tumesema hapa kama kofia kuu ya kujilinda shingo ili wasikufe wakianguka. Sasa Wakristo sasa watavaa nini kama kofia ama chepeo ili wajilinde wasiuawe? Unajua, bado tulisoma chepeo ama kita kuvaa kofia, helmet ya Wakristo wasikufe. Unajua ni nini?
Ni wokovu. Wokovu ndio iye chepeo. Wakristo wanafaa wokovu, kwa sababu ikiwa umeokoka, ukiwa katika vita ya Yesu na shetani, hata akikuangusha ufe, wewe uko na wokovu, utaishi. Kwa hivyo leo kitu cha kwanza nataka tujifunze, ikiwa umeokolewa na Yesu, ndio uko na imani ndani ya yale Mungu amesema, utaanza vita, lakini lazima ujichunge usiuawe kiroho. Na ili ujue usiuawe kiroho, ni lazima uwe umeokoka, kwa sababu ukiokoka hautakufa kiroho hata shetani akifanya nini. Hiyo ndio inaonekana katika mstari huo wa 17. Anasema hiki, vaeni chepeo. Chepeo ni kama kofia kubwa. 17. Vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chepeo kila ambao tunaweka kama ni kile ambacho kinatuzuia tusikufe katika vita ya kupigana shetani ni wokovu. Ikiwa umeokolewa na Yesu hautakufa, kwa sababu ndani ya Kristo kuna uzima. Yohana kwanza mstari wa 4 unasema ndani ya Yesu, ndani yake kuna uzima, na uzima ndio nuru ya ulimwengu. Katika Kristo tunapata uzima, hata ikiwa tunapigana na shetani hatuwezi kupoteza uzima. Ukiwa umeokolewa, wokovu ndio silaha kuu, kwa sababu huwezi kufa hata shetani akitumia njia gani uwawe kimwili, utaishi. Hiyo ndi kama kofia yako ya kushinda ili kujizuia usikufe. Hata Biblia kuna mstari watu wanajua, kila mmoja anajua, yule Yohana 3:16 unasema Mungu alipenda ulimwengu huu akamtoa mwanao pekee Yesu Kristo ili aje katika ulimwengu huu, na yeyote anamwamini asiangamie ila awe na uzima wa milele. Tunaona kuwa na uzima wa milele ukiwa unapigana na shetani, uko na uzima wa milele, hautakufa. Na kuna kitu Yesu alisema wakati Lazaro alikuwa amekufa, na unakumbuka ndugu zake Martha na Mary walitumana Yesu ili amfufue ndugu yao Lazaro. Na kuna kitu Yesu alimwambia Martha. Wakati Martha alikuja, sasa Yesu anakuja. Wakati Martha alikuja na Yesu, akamwambia Yesu, kama ungekuwa hapa ndugu yangu Lazaro angekufa. Yesu akamwambia atafufuka. Martha akasema ndio najua atafufuka siku ya mwisho. Anafikiria tu siku ya mwisho. Yesu akamwambia mimi ndio ufunuo. Na akasema kitu cha alisema. Na akasema mtu yeyote ambaye ananiamini hata akifa ataishi, na yule anaishi hata kufa. Nataka ushike yale Yesu alisema, kuonyesha wokovu ni kitu ambacho kinatupatia ujasiri, hatuwezi kufa. Alisema hiki, Tuangalie Yohana 11 kwa sababu hiyo ndio kitu cha kuturidhisha kama Wakristo. Tukiishi katika ulimwengu huu tumwamini Yesu, hata tukifa tutaishi. Na akasema pia tukiishi katika ulimwengu huu na kumwamini Yesu hatutakufa. Inamaanisha hata ukifa utaishi, na ukiishi hautakufa kwa sababu ungali na wokovu. Hiyo ndio silaha kuu. Ikiwa hujaokoka hauna uzima, utaangamia. Angalia hiyo mstari, lazima ukumbuke. Ikiwa umemwamini Yesu, hata ukifa utaishi, na ikiwa unaishi hautakufa. Inaweza kuonyesha ni kitu kinapingana, lakini anakazia ukweli wa wokovu. Hiyo ndio Paulo alisema twaeni chepeo cha wokovu. Angalia Yohana 11, nataka mstari 25 na 26. Kuna mistari ya Biblia tunahitajika kujua hata kwa kichwa. Hiyo Yohana 11:25 anasema hiki. Tuanzie pale Martha alimkuta Yesu. Na wakati mwingine tunakuwa kama Martha, tunakuja kuomba kwa Yesu ama kwa Mungu Baba, lakini hatufikirii leo hata saa hii kuna ushindi. Tunafikiria ushindi ujao.
Martha alikuwa anafikiri ndio tutafufuka siku ya mwisho. Akamwambia, mimi ndio ufunuo na mimi ndio uzima, ukiniamini hautakufa. Angalia pale alisema Yohana 11:25 anasema hiki, tuanzie 23:1 tuone vile, kwa sababu ni Yesu jifunze. Wokovu ni kitu ambacho kinakuzuia usikufe. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Tunaona kama anamlaumu. Ha? Yesu, kama ungekuwa hapa. Yesu hakulaumiwa, alikuwa ameshasema hicho kifo, hiyo ugonjwa si wa kifo, alisema yale. Wangeridhika. Lakini Martha anamlaumu Yesu, kama ungekuwa hapa ndugu yangu Yesu alisema shida mbili. Lakini sasa Martha anaendelea kuongea. Lakini sasa ninajua kuwa chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Anamwambia Yesu, najua chochote. 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. 24. Martha akamjibu, ninajua ya kuwa atafufuka wakati wa ufufuo wa wafu siku ya mwisho. Amini, Yesu anasema anaweza kufufuka saa hii. Unajua Mungu akisema hautakufa hata saa hii huwezi kufa, hata ukifa utaenda mbinguni. Ukweli lazima ujulikane. Angalia vile Yesu alisema sasa mstari 25. Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi. Ikiwa wewe umeamini Yesu, umeokolewa, hata ukifa utaishi, hata ukifa unaenda mbinguni haraka. Hata sasa ile sita akasema kitu kingine ya kutatanisha, akasema ile sita, na yeyote aishiye na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Sasa hiyo ndio nasema somo ya kwanza leo, kitu ambacho kitakuzuia usikufe kiroho hata ukiwa unapigana shetani ni wokovu, kwa sababu unapata maisha ya milele. Unajua wakati mwingine shetani ukitenda dhambi anakuambia umepoteza wokovu, unaanza kubabaika. Hapana, usimsikilize Yesu. Hata ukitenda dhambi ujue mradi utubu. Biblia inasema tukitenda dhambi na tukiungama, tukitubu dhambi zetu, Mungu mwenyewe ni mwenye haki, atatusamehe na kutuosha kwa udhalimu wote. Sisi tumeokolewa, hatuwezi kufa. Yesu mwenyewe ametupatia uzima. Na Biblia inazungumzia wokovu wa njia tatu. Sikiliza vizuri. Wakati mtu anakuja kwa Yesu siku ya kwanza na kusikia dhambi zao na kutubu, Mungu mwenyewe anawaokoa kutoka hukumu wa kifo kwa sababu ya dhambi. Ikiwa unaokolewa na Yesu, si kitu cha kwanza anakuondolea hukumu, hautakufa kwa ajili ya dhambi, anakuondolea hiyo hukumu. Unaondolewa hukumu wa dhambi. Hiyo cha kwanza. Na kwa sababu Yesu akituokoa sisi si watakatifu kabisa, hapana, tusidanganyike. Ikiwa tumeokolewa, ndio tumebadilisha nia zetu, tunampenda Yesu kama mwokozi wetu na maisha yetu yanakuwa mapya na tunapenda njia ambayo ni za kweli, lakini kwa sababu sisi ni lazima tuendelee na kukua utakatifu katika imani. Unajua, ni kama nikichukua mtu hapa kama chokora, niseme nitamfanya au mtoto wangu nampeleka nyumbani. Wakati nampeleka nyumbani, huyo mtoto ni wangu, lakini ni chokora, hako na chafu. Ni lazima aendelee kuisafisha awe sasa ni mtu ambao ako na usafi. Tukiokolewa, ndio Yesu atusamea dhambi zetu, hukumu wa mwisho wa maisha unaondolewa, lakini tungana na dhambi, lazima tuendelee na kujitakasa. Hiyo ndio sababu Yesu alisema, ikiwa jicho lako litakufanya utende dhambi, ng'oa. Ni heri kuingia mbinguni bila jicho moja badala ya kuingia jehanamu motoni na macho mawili. Yesu anaonyesha kuna kazi tunaweza kufanya ili tusitende dhambi. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunaokolewa kutoka kwa hukumu ya dhambi. Kitu cha pili, Tumeokolewa kutoka nguvu za dhambi. Unajua ukiokolewa, dhambi si mtawala wako. Ukiwa umeokolewa, Mungu amekuondoa. Tulisema hiki mtu akiokolewa, Mungu anamtoa, mtu amemwokoa, anamtoa katika utumwa wa dhambi na shetani, anamleta katika ufalme wa Yesu, ufalme wa Mungu. Sasa dhambi si bwana wake. Kitu cha pili, tunaokolewa kutoka kwa nguvu za shetani na dhambi. Hiyo ni wokovu ambao utaendelea. Wakristo ambao wameokolewa lazima waendelee na kutakasika, na Mungu mwenyewe anatakasa watu wake kupitia kwa neno. Ukisoma Yohana 17, hiyo mstari wote unaangazia sala ya Yesu kwa watu wake, wanafunzi wake, na sisi ambao tunafuata Yesu baadaye. Hiyo ni lazima tusome hiyo Yohana 17 ni sala ya Yesu mwenyewe kwa wafuasi wake wakati alikuwa na wao, na pia anatuombea wale ambao tutaokolewa na Yesu kupitia huduma ya wengine mpaka mwisho. Yesu anawaombea. Na ukiangalia Mathayo Yohana 17 mstari wa 17, Yesu aliomba utakaso kwa watu wa Mungu. Ndio nasema utakaso unaendelea. Thibitisho ya kuonyesha wewe umeokolewa ni unaendelea kukataa dhambi, kuishi maisha matakatifu. Na Yesu mwenyewe anasema neno ndio inatakasa. Angalia vile aliomba. Hiyo Yohana 17 mstari wa 17 anasema hiki. Anaomba 17 tuanzie 15. Yesu anasema haombei ulimwengu, hapana, anaombea watu wake. Angalia Mathayo hiyo Yohana 17 tuanzie mstari wa 15. Siombi kwamba anaomba okay, siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu. Yesu mwenyewe aliombea wanafunzi wake. Hakuomba Mungu Baba awaondoe, hapana. Aliwaombea wao na ushindi wa shetani. Kwa hivyo Yesu anatuombea si tuondoke tukiokolewa, lakini tupate ushindi kutoka ya shetani. Lakini angalia, tuendelee. 16. Wao si wa okay, tuanzie 15 again. Siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu, wanafunzi wake. 16. Wao si wa ulimwengu huu, kama vile mimi si wa ulimwengu huu. 17 ndio nataka. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Irudie 17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. 18. Kwa vile unavyonituma mimi ulimwenguni, nami niwatuma vivyo hivyo. Anasema wakati alikuwa anaombea wanafunzi wake, akaambia Mungu Baba, watakase hawa wanafunzi wangu kupitia kwa neno, kwa sababu neno lako ndio ukweli. Tunaokolewa kutoka hukumu wa dhambi, tunaendelea kuokolewa kutoka kwa nguvu za shetani kupitia kwa neno, na baadaye tutaokolewa kuwepo kwa dhambi. Tutapelekwa mbinguni ambao hakutakuwa na dhambi, tutaondolewa kutoka kwa uwepo wa dhambi baadaye. Na kitu cha kuridhisha ni kwamba unajua Mungu mwenyewe akiokoa watu wake anawalinda, anawahifadhi ili akawapatie wokovu wa mwisho. Mungu anafanya yale. Ikiwa umeokolewa na Yesu, Mungu mwenyewe anakulinda kwa nguvu zake ili ufikie ule urithi wokovu wa mwisho. Hiyo ndio uaminifu wa Mungu Baba. Na lazima tupende Mungu kwa sababu amefanya makuu. Wakati Yesu alikufa, alinunua watu wa Mungu, na Mungu mwenyewe kupitia nguvu zake atawalinda mpaka washike ile alikuwa anawaahidi hata wokovu wa mwisho. Angalia Petro wa kwanza. Tunaangalia, tunangojea wokovu wa mwisho. Tuliokolewa wakati tuliamini, tunaendelea kuokolewa kutoka kwa shida za dhambi. Siku moja tutaokolewa kutoka kuwepo kwa dhambi, hatakuwa dhambi, tukiwa na imani.
Wanasema, angalia Petro wa kwanza mlango wa kwanza, nataka mstari huo. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5. Mlango wa 5. Mlango wa kwanza mstari wa 5 ndio. Angalia hapo. Tunajifunza ikiwa Yesu amekuokoa, unalindwa na nguvu za Baba, Mungu Baba, mpaka ufikie ule wokovu wa mwisho. Hata mnaisoma pale, unasema hiki, Tuanzie mstari wa 4, tuanzie wa 3. Nataka tujifunze, nataka msikie vizuri. Nasema tuliokolewa kutoka katika hukumu wa dhambi, hatutaingia mbinguni, lakini sisi watakatifu, Mungu mwenyewe anataka kututakasa kupitia kwa neno, na Yesu aliombea wale ambao ni wake watakasike, na baadaye watalindwa mpaka wafikie huo wokovu. Hiyo mlango, hiyo tuseme mlango wa Petro wa kwanza, mlango wa kwanza, tuanzie mstari wa 3, yule vile Mungu mwenyewe anajihusisha na wale ambao anawaokoa. Haimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili katika tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Anasema Mungu mwenyewe ahimidiwe kwa sababu yeye mwenyewe ametuzaa sisi mara ya pili. Anasema yale mstari wa 4, ili tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, ule usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Ukiokolewa, Mungu ako na utajiri anaulinda mbinguni kwa ajili yako na atahakikisha utaupata. Hiyo ndio mstari wa sasa wa 5 nasema hiki, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hadi uje ule wokovu ulio tayari kufunuliwa nyakati za mwisho. Nirudie. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hadi uje ama mpate ule wokovu ulio tayari utafunuliwa siku ya mwisho. Shika hiki. Tumesema ikiwa Yesu amekuokoa na unajua umeokolewa na Yesu, ni kama askari ambaye alipatiwa kofia chepea ambao hata akipigana hawezi kuuawa. Ikiwa umeokolewa na Yesu, wokovu, Mungu Baba atakulinda, hautaingia katika jehanamu, motoni, hautaingia, umeondolewa, unaendelea kwa maisha matakatifu. Na ikiwa mtu anasema ameokoka na anaishi maisha ambayo si matakatifu, asidanganyike, kwa sababu ishara ya kuonyesha umeokolewa ni kukataa dhambi, kwa sababu dhambi ndio ilileta shida katika ulimwengu huu. Ukijua shida ya ulimwengu huu ni dhambi, utakataa dhambi. Na Mungu akikuokoa anakupatia kuchukia dhambi. Maisha ambayo ni matakatifu ni lazima uwe na hiyo maisha. Ikiwa uishi maisha matakatifu, hautamuona Mungu. Lazima isemwe. Ukiangalia Waebrania mlango 12, unajua kitabu cha Waebrania kinaonyesha watu ambao wanaishi kwa imani, wale ambao Mungu amewaita, Yesu mwenyewe akajipeana kama dhabihu kwa ajili yao. Wao hata anawapatia nidhamu wakitenda dhambi ili warekebishe maisha yao, waishi maisha matakatifu, kwa sababu yule atarithi huo wokovu wa mwisho unawekwa ni kwa wale ambao Wao wanaishi maisha ambayo ni matakatifu. Waebrania 12 mstari wa 14 unasema wazi. Kuna kitu lazima tufuatilie kama Wakristo tukisema tumeokoka. Iko pale Waebrania 12:14 anasema hiki tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Nirudie, kuna kitu ambacho lazima tutafute na tufuatilie ikiwa tunasema tumeokolewa, tufuatilie kuwa na maisha matakatifu, na ni kitu ambacho tunaweza kwa sababu Mungu mwenyewe anatutakasa kupitia kwa neno. Bila utakatifu hakuna kuingia mbinguni. Mstari 14, Warumi 12 nasema hiki: tafuteni kwa bidii, si kwa ulegevu. Unasoma Biblia siku moja unaacha, unaomba, hapana, ni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani, ndio amani ya watu wote. Okay, sasa ulimwengu haumpendi Mungu, badala ya kuabudu. Turudie 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Kwa hivyo usidanganyike. Ikiwa Yesu amekuokoa, tafuta utukufu, kwa sababu bila utukufu hakuna mtu yeyote atamuona Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakati Yesu alikuwa anazungumzia, unajua Mathayo 5 kuna misemo Yesu alikuwa anasema ni heri yule hapo namna hii, ni yule ambao mnakumbuka hizo, unazikumbuka. Ukisoma ile moja inasema ni heri wale ambao wako na roho safi, wako na hiyo utukufu ambao ndio watamuona Mungu. Angalia Mathayo 5 mstari wa 8. Naonyesha utukufu ni kitu ambacho ni lazima kwa wale ambao wanasema Yesu amewaokoa, kwa sababu wala anawaokoa wamebadilika, hawataki dhambi, wanatafuta utukufu. Hapo Yesu akasema Mathayo 5 mlango wa mstari wa 8 anasema ni heri walio moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa hivyo ni lazima ukumbuke kitu kwa tujifunza ni hiki Wale Mungu mwenyewe amewatia silaha, amewapatia wokovu, huo wokovu ndio utawalinda na kifo, kwa sababu wakifa wataingia mbinguni, na ni lazima hao watafute njia ambazo zinampendeza Mungu, haswa utukufu. Bila utukufu hakuna mtu atamwona Bwana. Na ni yule ambao heri ni walio na moyo safi, watafuta mbele za Mungu, hawa ndio watamuona Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Mungu anatupatia wokovu ambao kweli kutoka kwa wokovu hatuwezi kufa hata ukiangamia. Na kitu cha pili kwa kifupi, kwa hivyo kitu cha pili ni lazima uhakikishe umeokolewa. Unajua unaweza kuwa unafikiria umeokolewa lakini haujaokoka. Nikwambie sababu. Unajua ili uokolewe kwanza ni lazima ujue uko hatarini. Hakuna mtu anatafuta mwokozi ikiwa hajui ako na hatari fulani. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili ujue kama wewe umeokolewa, ni lazima wakati fulani ama saa hii ama wakati fulani usisikie wewe uko katika hatari. Hatari ya nini? Hatari ya kuangamia kwa sababu ya dhambi. Ni lazima Mungu akuonyeshe dhambi zako ili utafute mwokozi. Unajua shida ya watu wengi wanaambiwa Mungu anawapenda. Ni kweli? Unaweza kusema kubali. Kwa mfano, Watu wengi wanaambiwa, inaweza kuwa ulikuta mtu akwambia, unajua Mungu atakupenda. Unasema ndio. Unaambiwa, na unajua mtu ameingia katika dhambi na akifa ataenda jehanamu. Unasema ndio. Watu wengi wanasema hivyo. Alafu ukikubali yale unaambiwa omba hii sala nyuma yangu umwambie Yesu aje maishani mwako. Wengi wameshaambiwa mambo hayo. Ikiwa umeambiwa jambo kama hilo na huyasikia wewe ni mwenye dhambi, unashurutishwa na mtu kuona dhambi, kutuba dhambi ambazo hauzioni. Ikiwa kuna mtu alikuja kwako ama akakutana na mtu akakwambia fuata hii sala nyuma yangu na ukifuata utaokolewa. Watu wengi wanaambia hiyo. Na unaambiwa sema Bwana Yesu, unasema Bwana Yesu, mimi najua ni mwenye dhambi, unasema mimi najua ni mwenye dhambi. Unaambiwa sema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi, unasema unamwamini, sema ninamwamini Yesu, Yesu kuja ndani yangu uniokoe. Ukiambiwa yale ni kuambiwa na watu. Lakini ili leo kweli lazima wewe mwenyewe usikie wewe ni mwenye dhambi. Kuna hatari fulani. Kwa sababu watu wengi wanasema Mungu yupo na wanaishi kama hayupo. Ukienda pale nje, ukitaka kufanya, ufanye, ukienda nyumbani, ukienda sasa nakwambia ufanye. Ukienda pale watu wanatoka katika ngano wanafanya biashara, waulize unajua Mungu? Atakwambia najua Mungu. Unapenda Mungu? Ninapenda Mungu. Watasema yale. Lakini hiyo ni siku ya Bwana, hawaienda kanisani. Kuna watu wanasema wanampenda Mungu, hata wanampenda Yesu, lakini hawafanyi. Shida kuu ya Yesu na Mafarisayo, wakuu wa dini, ilikuwa ni kuambia mnasema hiki lakini mnasema mnafanya kingine. Kwa hivyo kitu cha mwisho nataka mkumbuke ni hiki: ikiwa wewe mwenyewe hakuna wakati ulifika wewe mwenyewe ukaisikia ni mwenye dhambi ama kwa muda fulani, ikiwa hakuna wakati ulisikia wewe ni mwenye dhambi, inaweza kuwa haujaokoka. Hiyo inasema iangalie. Na ikiwa kweli umeokolewa, utapenda Biblia na neno la Mungu. Biblia, neno la Mungu, Mungu analiita Biblia maziwa ya mtoto mchanga kwa Ukristo. Ikiwa usomi Biblia na unasema umeokolewa, kuna dosari. Mtoto akisema, mama akisema mtoto amemzaa na yeye ni ako na uhai. Unajua mtoto akizaliwa, hata mtoto mdogo anatafuta kunyonya, si kweli? Aya, anatafuta kuonyesha ako na uhai. Ikiwa umeokolewa na Yesu, utatafuta Biblia usome maandishi, ndio neno la Mungu na ndio chakula ya roho. Kwa hivyo jipime, ikiwa hausomi Biblia, hata usikii hamu ya kuisoma, inaweza kuwa hujaokoka. Hata kuna wengine ambao wanasema wameokoka hawana Biblia nyumbani. Ikiwa kuna Biblia nyumbani, ni watoto ya shule. Hii ni ishara kama umeokolewa, na kuonyesha ishara ili mwenyewe ujipime. Hiyo ndio nasema, kwa sababu ikiwa Yesu amekuokoa, amekubadilisha, amekusamehe dhambi zako, anakutakasa, anakufanya uwe mtakatifu mpaka upate urithi wa mwisho, na utapenda neno lake, na pia utapenda Wakristo wengine kama wewe, muwe na ushirika. Ikiwa wiki mzima inapita bila kuongea na mtu ambaye ameokolewa kama wewe, kuna dosari. Kwa hivyo umeifunza siku ya leo, wokovu ndio kitu ambacho silaha kubwa Mungu ametupatia, tusikufe hata shetani akituangusha kwa njia gani, na tusidanganyike. Ikiwa hatujasikia siku moja tuna dhambi, tutafute Mwokozi. Ikiwa tumeambiwa tufuate sala, inaweza kuwa hatujaokolewa, kwa sababu ukiokolewa utabadilika maisha, utasema. Ikiwa hujui kama umeokoka, ikiwa hujui haujaokoka, wale ambao wameokoka wanajua. Unaweza kufikiria mimi nasema uongo. Wale ambao wameokolewa wanajua. Ikiwa hujui, inaweza kuwa haujaokoka. Kwa hivyo siku ya leo ukienda nyumbani, keti, kwa sababu wokovu ni kitu ambacho tumeona ni kama chepeo kwa kulinda tusikufe, kama askari.
Alitumia chepeo akianguka asikufe. Nenda nyumbani peke yako, uulize Bwana Yesu akuonyesha dhambi zako, ikiwa haujaona dhambi zako, na umwambie akupatie uwezo wa kutubu, kwa sababu toba inatoka kwa Mungu. Huwezi kutubu ikiwa Mungu mwenyewe hakufanya uwe uhai. Lazima akupatie uhai ili ukumbuke, uone wewe ni mwenye dhambi, na akupatie toba na tubu dhambi, na nakuelekeza kwa Yesu kwa imani. Hata imani na toba zinatoka kwa Mungu Baba ili tutubu yale ambayo tumesikia dhambi. Tuombeni. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu kitu ambacho kitatuhakikisha tutaenda mbinguni ni wokovu. Kama vile askari wa kijeshi huko Roma walijua kofia ama chepeo ndio kilizuia kichwa kisipondwe, kwa sababu kichwa kipondwa mtu atakufa. Bila wokovu watu hawezi kupigana vita na shetani, ngali amekufa, na wakifa wataingia hukumu. Naomba wale ambao wanasema Yesu amewaokoa, ni lazima waonyeshe kwa maisha, wanaishi maisha matakatifu, maisha ya kutafuta ukweli na amani na watu wote, haswa utakatifu. Heri wale ambao wako na roho safi, hao ndio watamwona Mungu. Tusidanganyike. Na wale ambao wananisikiliza na ikiwa hawajui kama wameokoka, ni lazima waulize Bwana Yesu awaokoe, kwa sababu mtu akiokolewa atajua, kutakuwa na ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yake, na atajisikia yeye mwenyewe ni kiumbe kipya, na ataanza kutangaza wokovu kutoka kwa Yesu, kwa sababu amezaliwa upya kama mtoto mchanga ambaye analia kuonyesha yeye mwenyewe anaishi, ako na uhai. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.